Na Wakenya ambao wanalaghaiwa, Wakenya vijana wadogo ambao wanatafuta nafasi ya kazi wanalaghaiwa, wanaambiwa kwamba ipo nafasi ya kazi kule Urusi, na wakifika Urusi wanaingizwa kwenye jeshi la Urusi, na wakiingizwa katika jeshi la Urusi, wao ndio wanawekwa katika front line katika vita dhidi ya mataifa mengine, kama vile sasa hivi Urusi ikiwa inapigana na Ukraine.
Ndio.
Sasa wale ambao ni vijana wetu wa Kenya wanavishwa maganda ya kijeshi ya Urusi, wanawekwa front line. Front line, yule mtu yuko mbele kabisa, risasi ikilia, yeye ndo wa kwanza kupatikana nayo.
Mimi najiuliza swali.
Uliza.
Manake it's high time pia lazima pia tuulize pia hard questions.
Ndio.
Wanalaghaiwa wakiwa wanajua, wanalaghaiwa wakiwa wanafata njia mwafaka za kwenda katika zile nchi zifatazo, ama hawafati.
Ndio.
Wanalaghaiwa wakiwa maybe wako na channels za kuweza kuconfirm these companies that they're taking them to different countries, ama wanalaghaiwa namna gani?
Mwashumbe, imefanyika sio Urusi tu, lakini katika nchi nyingi sana.
Pex, ndio. Ndio.
Unapewa mpaka kampuni ambayo unakwenda kufanya kazi, profile ya ile kampuni, hiyo kampuni ndio inakuita.
Ndio.
Unapewa kazi ambayo unaona kweli inaenda kazi katika eneo fulani, lakini ukifika pale unaambiwa sio hiyo kazi.
Ndio.
Unaingizwa katika jeshi. Unajua ukishafika umefika.
Ndio.
Unachukuliwa straight away katika jeshi. Wanasema kwenye gazeti hili la The Standard kwamba Russia's war on Ukraine is now affecting Kenyans directly with severe consequences as it emerges that hundreds of the country's youths have been trapped and forced to fight on Russia's front lines, with dozens killed and many more nursing life-changing injuries in military hospitals. Most were promised well-paying jobs but were coerced into army upon arrival. Unaona, upon arrival hivi unachukuliwa straight away unapelekwa kwa army. Lakini ukiwa hapo ulikuwa unajaza kwamba unakwenda kufanya kazi, oh, unataka kuwa nurse, oh, unataka kuwa sijui askari gongo katika sijui katika supermarket. Unaingia hivi kama umechukuliwa katika army straight away.